Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kwa vitabu vyetu tusome neno la Mungu. Na mbele tutasoma neno la Mungu, tuombe Mungu kwanza. Basi tufunge macho tuombe. Mtakatifu Bwana majeshi, siku hii ya leo ni siku ambapo tumeona kwamba ni vema kuwa mahali hapa, na tunasema kweli umepangilia ya kwamba tutakuwa mahali hapa, sababu kila kinachofanyika ni makusudi yako, ni wewe ambaye unayeruhusu. Wengi wetu kwa siku ya leo hawapo, wamepoteza maisha, lakini sisi tumepata neema ya kusimama mahali hapa na kuweza kulisifu jina lako. Basi tunasema asante Mungu, kubali kubariki wale ambao wamepata neema ya kuweza kuwa mahali hapa na wale wengine pia ambao watapata neema ya kuweza kuyasikiliza mahubiri haya, yaweze kupata kibali ndani ya mioyo yao, na kila mtu apate kujisikia kwamba amefunguliwa. Asante Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Tuna imani ya kwamba maneno yako ni maneno ambayo yanayobariki, maneno ambayo yanayotusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Iwapo kuna vizuizi njiani ambavyo huwa vikitaka kutuzuia, lakini tuna imani ya kwamba tutaendelea kusonga mbele hadi mwisho, ili tupate riziki ambayo tuliweza kuandaliwa si wote. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo naomba hivyo. Amena. Amen. Basi tufungue Biblia zetu. Neno tutakalolisoma linapatikana katika kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Paulo kwa Wafilipi 3 na 13 hadi 14. Tusikie neno la Mungu linasema nini hapo. Kitabu cha Paulo kwa Wafilipi 3 na 13 hadi 14. Tusome kama tumeweza kupata. Neno la Mungu linasema hivi: ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia wala nikiyachuchumilia yaliyo mbele. 14. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amena. Neno la siku ya leo nataka kusema wapa wala tunataka kuongelea juu ya kusema kwamba kuweka malengo katika ndoa. Kuweka malengo katika ndoa. Kila mtu anapokuwa Anapopangilia kuoa wala anapopangilia kuolewa, anakuwa na shabaha na anajua kwa nini nataka kuolewa. Si kuolewa tu kwa sababu nimesikia tamaa ya mwili basi niolewe tu. Hapana, kuna malengo, kuna mwelekeo, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mtu kusema basi acha nioe wala acha niolewe. Ndiyo kweli vita vya kimwili vinaweza kusababisha wamoja wao kuolewa. Kuna wale ambao wanaona kwamba hawezi kuweza kabisa, basi anachukua maamuzi ya kuolewa. Lakini pamoja na hiyo anakuwa pia na shabaha nyingine fulani fulani, na anakuwa na mwelekeo ni namna gani, ni mume wa aina gani, wala ni mwanamke wa aina gani ambaye nataka niende kwake wala nichukue. Unajua sababu natafuta mwanamke wa aina hii, natafuta mwanamke wa size hii, natafuta mwanamke wa namna hii. Na ndiyo maana mtu huwa anapanga anasema basi nioe. Lakini katika kuoa kuna kutana kwamba kuna kuaga na shida nyingi. Kweli watu wanapooa wangali mwanzo huwa wanapata muda mrefu sana wa kukaa pamoja. Wanakaa kabisa, wanapata muda wa kuongea. Ni sawa sawa tu na wakati mtu analetwa, tuseme wakati analetwa kama mgeni katika nchi hizi zetu za Kiulaya. Mnafikaka kabisa, mnakaa muda mrefu nyumbani, hata mwenyewe wenyewe mnaanza kujisikia kwamba mmechoka, mmechokana. Na zaidi mkiletwa wakati wa baridi, hauna mtu wa kutembelea, hauna mgeni, hauna mtu yeyote ambaye unayemjua. Ni wewe tu na familia yako ndani tu. Theluji inaanguka wala snow inaanguka, mnaichungulia tu dirishani hivi, tena mnarudi ndani. Mnapika chakula, mnakula, mnamaliza kula, mnachungulia dirishani, unaona neige iko hapa juu, unasema hapa hatuendi fasi. Labda ukisema tu acha nitoke nje niguse guse tu kwanza, mnaweza kugusa, lakini hamkae muda mrefu, sababu mngali mnaogopa baridi. Nyinyi si wazoefu wa baridi. Basi mnarudi tena ndani, mnakaa ndani, mnaangalia filme, mnaangalia programu za kila aina, mkiwa wote humo ndani, hamwendi sehemu. Mnapata muda mrefu wa kuongea na watu sehemu mbalimbali, na pesa unaziona ndani ya mwisho wa mwezi mnaemea tu, mnasaidia watu, nasema hapa ndo maisha haya. Unasema basi maisha ndo haya. Sasa gisi siku zinapita, na ndivyo mnaenda mnachokana, na ndivyo kila mtu anaanza kujitahidi kusema basi acha basi nitafuta hata ka activity ka fulani naweza kuenda tu. Sasa hapo ndipo shughuli zinaanza. Wanapokuletea kikaratasi kwamba siku ya kwanza utaanza SFE, kama mko wawili wanawaambia siku ya kwanza nyinyi wote mnaanza SFE, basi hapo mnaanza sasa kupanga mpango sasa. Shughuli sasa zinaanza kuingia. Mnaanza kuamka asubuhi, Mnarudi jioni. Na shughuli sasa za watoto mnakimbia kuwachukua kuwaleta nyumbani. Hapo sasa ndo unasikia kwamba hapa sasa maisha ya Ulaya sasa ndo yanaanza kuanza kuwa moto. Na wengine huwa wanaanza kusema basi kweli haya maisha tutayaweza haya. Tunaona haya yanaanza kuwa magumu haya. Sasa mwisho wanapoanza kukukata pesa kwa sababu haukufika, ulichelewa, basi ndio unaanza kuangalia hii basi tutaishi namna gani hapa. Sasa unaanza kukimbia sijui kama ni kokomini, unaanza kukimbia sijui kusosiali, unaanza shughuli sasa za maisha zinaanza. Na kumasomo wanakutumia vibarua vyenye haujui kuvisoma, hauvielewi. Unakimbia kwa huku, kwa huyu, unakimbia huku na huku, hiyo na nyingine kama ni programu za matelia, kama ni nini, zote zinakuja. Faktira ambazo hauzijui ulinunua nini zinaanza kuja. Na lugha yenye haujui unaanza kuitafuta. Na wenye kufanya biashara wanaanza kukutafuta. Wanasema tumeona hapa kuna biashara kabisa. Huyo kila siku wako wanaangalia filmu zetu hawa, ninaona kabisa hawa ni wateja wa kweli. Sasa wanaanza kukutafuta. Kawe ndo Mwajuma, kawe ndo fulani. Ya tuko na filmu ya mzuri hapa. Tunaona kabisa unaangalia vizuri, unapendeka filmu za hivi ya. Basi ukichukua hii, basi tutakupunguzia kabisa, utachukua, utalipa kidogo. Na wewe unasema ya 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 ya. Lugha yenye haujui unakubali tu. Wanakuja kukubandika faktira mwisho wa mwezi. 4,000, 5,000, 15,000, 10,000. Sasa unasema jamani, nimenunua nini? 1,000 ya dola, 1,500 ya dola, nimenunua nini? Nilikuwa naangalia filmu. Basi mnitumia tu nikachukua. Sasa ulifikiri ulichukua vya bure? Basi maisha yanaanza kuwa magumu. Unakimbia kwa komine, wanakuambia haya ni mambo yako hiyo. Wewe tayari umepata pesa zako, zipigie sasa mahesabu. Basi na wewe sasa unajisikia kwamba moto unaanza waka. Shughuli zinaanza waka. Unaanza kutafuta madictionary, vitabu, uanze kusoma na uanze kuelewa Kiswedish. Na ni hapo unaona kwamba maisha sasa yanaanza kuja kuwa magumu. Na hapo ndipo unaanza kupanga sasa, jamani, tupange maisha. Hivi tukiwa hivi hatutakuwa na mwelekeo, hatutakuwa na maisha ya mbele. Sasa unakuwa unapata pesa zote zinaingia tu mpaka malipo, unaanza kulipa faktira tu, faktira zenye haziishi. Na madeni haiishi. Hapo sasa ndo unaanza kusikia kichwa kinaanza kuwaka. Mnachoka kwa sababu mungali wageni. Na ni hivyo watu wangali wakati wangali wanaoana wanakuwa wanapendana, lakini mwisho wakikaa muda mrefu pamoja wanachokana. Lakini neno la Mungu halitufundishi kuchokana. Neno la Mungu linatusaidia, linatufundisha kuwa wavumilivu, kuvumiliana, kuwa pamoja na kuwa na mwelekeo mmoja. Unajua vitu ambavyo vinasababisha ndoa nyingi huwa hazidumu
Oyebi makambo ebele etikaka mabala ebele ezofanda mikolo ebele te.
Ni kutokuwa na muda wala kutokuwa na wakati wa maongezi.
Eza kozanga kosolola.
Kutokuwa na muda wa kuongea kama jamaa wala kama familia.
Kozala te na ntango ya kosolola.
Unajua wakati sasa watu wanapoanza kuzoea mji,
Ntango bato babandi
wanapoanza kuzoea mwingine,
bato baza
wanapata kazi, kila mtu anakuwa na shughuli yake. Sasa watu wanaanza sasa kuishi maisha ya kijeshi.
sikoyo bato babandi kobika vie ya kisoda.
Yale maisha tena ya kusema kwamba tukae pamoja, tupike chakula tule pamoja, haikui tena, inakuwa maisha ya kijeshi.
Tofanda esika moko, tolamba biloko, tolia esika moko, ekomi vie ya kisoda.
Mnakutana, mnapishana, mnakutana njiani tu.
Bokutani kaka na nzela, bozoleka.
Mmoja anatumika usiku, labda mwingine anatumika mchana.
Moko asali na butu, moko na moi.
Labda mwingine yeye, labda mmoja anatumika jioni, mwingine anatumika usiku.
Ata mosusu asali na pokwa, mosusu asali na
Sasa mnaishi maisha ya kijeshi.
sikoyo ekomi vie ya kisoda.
Huyu akienda kutumika usiku,
Soki oyo akei kosala
anaporudi usiku asubuhi,
azongi na
hana muda, macho yake yanamwambia umechoka, nenda ukalale.
miso na ye efandi, elobi nalembi, na ebongi na
Na anakuja na mbio zake zote, mwili inamudai kwamba nenda ulale.
nzoto na ye ezoyebisa ete olembi.
Sasa hana muda wa kuchungulia tena watoto, hana muda wa kuchungulia kitu chochote.
Aza na temps te ya kotala bana, aza na temps te ya
Akili zake na mwili wake unamdai aende apumzike.
mayele na ye, nzoto na ye elobi ke ye akende.
Sasa akifika asubuhi, anachokikuta ndani, kama ni kamkate, kama ni kama kabenye, anakakamata na kula ale tayari pa.
Soki akuti eloko nyonso, soki lipa, soki
Sasa huyu naye mwenye alienda kutumika sijui kama ni mchana,
sikoyo oyo akendaki kosala,
sasa naona mwenzake anaenda kulala,
lokola ye moninga na ye ake kolala,
anamwona kama mwenzake alimwachia kazi.
ye amoni moninga na ye atikali ye mosala.
Shughuli sasa zinaanza kuingia hapo.
Sikoyo awa ekomi sikoyo problème.
Inaweza kuwa rahisi kama ni baba ndo anatumika usiku,
Soki eza mobali nde azosala,
itakuwa afadhali. Lakini kama ni mama, shida inaingia. Sababu baba kumwambia kwamba apige shughuli, atafutie watoto, awavalishe, sijui afanye nini,
papa koyebisa ye ke alambela bana, alatisa bana,
awapeleke aende kuwarudisha,
amema bango azongisa bango, alukela bango biloko.
awatafutie chakula. Wababa hawa wetu
Awa bapapa na biso oyo,
sisi ambao tumetoka huko nchi za huko,
oyo bato babimi na
inakuwa vigumu sana. Sasa shughuli zinaanza,
siko pasi
malumbano yanaanza.
bakobenda
Lakini kama ni baba, yeye ni kuingia na kwenda kulala, hakuna shida.
Soki ye kokota akende kolala, aza na
Na mama naona kabisa kama ni kawaida, ni lazima lale.
na mama atali ke eza normal akende kolala.
Na anafanya vitu vyote nyumbani bila kujidogadoga, bila kulialia, bila sababu yoyote. Na anafanya kazi bila shida kabisa.
Asali mosala sans problème.
Lakini asiwe mwanaume inakuwa ni vigumu.
Mais soki eza mobali,
Sasa maisha kama hayo, hapo ndipo malumbano yanaanza, ndipo kasheshe inaingia nyumbani.
wana nde problème ebandi.
Huyu kweli mwili unamdai, amechoka, ni lazima apumzike ili tena apate nguvu za kutumika usiku.
Nzoto na ye ezoyebisa ye ke ebongi alala apema.
Sasa huyu naye anaona kwamba hapana, wamemwachilia,
Sikoyo oyo mpe akomona ke
anaona kwamba wamemshusha, wamemtia chini,
batie na se,
shida zinaingia. Na watu wanakosa muda hata wa kukutana, wa kusema kwamba tukae tuongee.
Bato bazangi ata ntango ya koloba tofanda.
Na wengi sasa unazisikia kwamba wanaanza kupambana ndani ya nyumba na mashtaka mengi. Basi huyu mimi ameniachilia na cha kazi sijui nini.
Oyo atiki ngai biloko nyonso na ndako.
Wao wenyewe kwa wenyewe wanaanza kulumbana na maisha yanakuwa yanaonekana kuwa magumu wakati ingekuwa rahisi.
Vie ekomi difficile au lieu que vie ekoma facile.
Na wanadai, kila mtu anasema kwamba sina muda.
Nyonso alobi naza na ntango.
Jamani, hauwezi kunisaidia kufanya, mimi sina muda.
Ndeko, mpo nini okoki kosunga moninga te? Naza na ntango.
Kuna mwingine sasa akiona kwamba hapa nikirudi nyumbani nitaanza kuchukua tena kazi, huyu mwanamke labda ataenda kuniambia nimsaidie,
Mosusu alobi ah, soki nazongi na ndako mwasi wana koyebisa nga nasunga ye.
anachukua pasi nyingine.
Azwi mpasi.
Kila mtu anamwambia bwana, unaweza kutumika hii pasi, mimi nitaichukua.
Bayebisi ye eske okoki kosala na ntango ya
Bwana, unaweza kufanya hii, unaweza kutumika kesho. Chef, nitatumika.
Okoki kosala boye lobi osala.
Sasa anazichukua hizo,
Soki azozwa misala wana
anatumika, anatumika, mwenzake anaona sasa, hasa hiyo jamaa sasa atapumzika siku gani sasa na mimi anisaidie.
moninga na ye abandi koloba ah, sikoyo oyo akokomaka mokolo nini mpo abanda.
Sasa ile siku nataka sasa, acha basi kesho ninapata muda nipumzike.
Soki alobi lobi nakozwa ta ya kopema.
Sasa mwenzenu naye mwenye alikuwa anatumika hii muda wote wa wiki moja yote nyumbani,
Oyo azali kosala semaine.
anapokuona anasema Mungu asifiwe, na wewe basi chukua sasa hii kazi.
Nzambe azwa lokumu, zwa mosala oyo.
Sasa mimi nishatumika muda wiki yote mzima.
Nasi nasali
Sasa na wewe chukua hii siku moja unisaidie.
zwa mokolo oyo osunga.
Nikusaidie mimi, unajua nimechoka namna gani?
Yo oyebi nde
Nimetumika zaidi. Kwa hiyo sitaka na mimi hii siku moja basi nipumzike, nipate kanguvu tena kwa kuanza kazi siku nyingine.
nga mpe nalingi napema mokolo oyo mpe lobi nazwa makasi ya kokende mosala.
Shida zinaingia nyumbani. Lakini hiyo yote inatokana ni kwa sababu ya kuwa na upendo mdogo na kushindwa kupangilia kama familia.
Mpo wana ekomi lokola kozala na bolingo ya moke mpe kozanga programme.
Nataka nikwambie kwamba muda ni watu ndio wanaoupangilia na watu ndio wanautafuta.
Ntango eza bato nde bakoki koprograme yango mpe bato nde bakoki kozwa.
Unajua ndugu zetu Wasedoa, wakati mwingine na wapendeza kitu kimoja tu.
Nalingaka bango mpona eloko moke.
Wanapoanza kuzaa wanapanga mpango pamoja.
Bazwaka programme bango
Huwa wanakaa pamoja na kupanga, wajue namna gani ikiwa watazaa itakuwa namna gani, kazi itakuwa namna gani,
ntango bakobota ekosala ekozala ndenge nini.
na wanaweza kutumika namna gani.
Mpe bakoki kosala ndenge nini.
Huwa naona wengi huwa wanabadilisha makazi.
Mpe omoni bamosusu bachange
Kwa sababu ya nini? Ili wapate muda wa pamoja,
mpo bazwa ntango esika moko,
ili wapate muda wa kuwasaidia watoto pamoja,
mpo bazwa ntango ya kosunga bana mpe esika,
ili wapate muda wa kulea watoto wao pamoja.
mpo bazwa ntango ya kobatela bana na bango esika.
Anakubali kubadilisha kazi,
Andimi kochange
kusema kwamba tutumike hivi ili tusaidie watoto.
mpo tosunga bana.
Lakini sio rahisi kwa mtu kama sisi.
Eza facile te mpona biso baoyo.
Na kweli huwa naelewa, kwa sababu si rahisi kwetu pia tena kupata kazi ovyo ovyo, kazi nyingine.
Po na kopandaka mpo kozwa mosala lokola biso bauta eza
Kusema kwamba uache kazi yenye uko nayo uende tafute nyingine
oteka mosala oyo osala mpo okende kozwa
sio rahisi, kwa sababu yenyewe ambayo nayo umeipata kwa shida.
oyo oza na yango ozwi yango.
Sasa mtu mwingine akuja kuambia kwamba uiache,
Mosusu aya koyebisa otika
haiwezekani. Na mnakubali tu kuendelea hivyo na malumbano ya hivyo. Lakini nataka nikwambie, ukitaka maisha ndoa yenu ipate kudumu vizuri,
Soki olingi libala na bino ezala malamu,
chukua muda ndani ya nyumba yako kuongea. Uwe na mpango,
ozala na
muwe na mwelekeo. Tuko tunaenda wapi? Angalia mbele.
ozotala liboso.
Hapana kuangalia nyuma.
Kotala
Mwelekeo wako ukuangazie kabisa, uangalie mbele.
biti na yo nde mona
Maisha yetu ya kesho yatakuwa namna gani?
vie na biso ya lobi ekozala ndenge nini?
Kesho tukikosa kazi itakuwa namna gani?
Lobi soki tozangi mosala ekozala ndenge nini?
Tutaishi namna gani?
Tokobika ndenge nini?
Watoto wetu wataishi maisha ya namna gani?
Bana bakozala ndenge nini?
Hivyo ndivyo watu wa ndoa wanapaswa kupanga.
Nde ebongi na libala ebongi bosolola.
Kujenga nyumba ni mpangilio, ni maongezi.
Kotonga ndako eza.
Angalia kwa wiki yote mzima ambapo unajua kwamba hii siku huwa napumzika.
Mokolo oyo nazalaka na pema.
Tafuteni muda nyinyi wenyewe wawili, kaeni mpange, siku hii ni siku yetu ya kupumzika sisi wawili.
Mokolo oyo eza mokolo moko na biso ya kopema.
Kama ni siku ya kusema hapana, hii ni siku na sisi tunapata muda wa kuwa na watoto, basi hii ni siku ya kukaa. Mukamate ile siku mpite, mnaweka kama ni siku ambayo hamuwezi kuichezea, ni siku yenu mmepangilia, ni siku ya ndoa yetu.
Soki bokozwa mokolo moko bolobi mokolo oyo eza mokolo ya biso ya libala na biso.
Msipangilie mipango mingine wakati mnajua hapana, hii siku tumeipangilia, hii ni siku ambayo tumepangilia ya kufanya hivi.
Bozwa baprogramme mosusu te, bozwa kaka mokolo wana eza tosali programme.
Kama mlisema tutaenda na watoto kuleo, kama tutaenda kucheza michezo mbalimbali, wala tutaenda ku restaurant,
Bango soki tokende kolia na restaurant,
sawa, pangeni nyinyi wawili.
sala programme bino mibale bosala.
Hiyo ndiyo maisha, hivyo ndivyo watu wanapaswa kuishi.
Boye bato.
Kama ni muda wa maombi, mnaupanga nyinyi wenyewe, mnasema siku fulani na saa fulani ni saa za kuombeana,
Soki eza mabondeli, bozwi programme ya koloba
ni saa za kuombea familia yetu.
kobanda kobondela mpona famille na biso.
Mnaipangilia hivyo, mnaiweka kwenye kalenda,
Kotia yango na kati ya
na sio tena kubuki mambo mengine mengine wakati mnajua kwamba hiyo muda ni hivyo.
eza kaka koluka makambo mosusu, boyebi ke ntango wana eza ntango na biso.
Hiyo ndiyo maisha ya kweli. Lakini ukiishi maisha bila maongezi haiwezi kudumu maisha yenu.
Soki bozobika vie oyo bosololaka te.
Maisha wakati mwingine watu wengine huwa wanazoea, wanafikiria kwamba watu wakishaoana
Bato mosusu bakanisaka soki bosi babali
basi inaisha, hawawezi kutongoza tena.
bakoki kodraguer.
Naye mke wako unaweza kumdrage tena,
Mwasi na yo okoki kodraguer ye,
ni mke wako unamtongoza kila siku.
ozodraguer mikolo nyonso.
Kama ni mume ndo anatongoza mwanamke,
Soki eza mwasi, mobali nde adragaka.
na ni kama ni wewe ndio ambaye uliweza kutongoza mke wako. Kama ni mwanaume ndo alitongoza mke, kuna wakati mwingine wanawake ndio wanatongoza wanaume.
Eza basi ye moko, basi nde badragaka mibali.
Kama mwanaume alimtongoza mwanamke, uendelee kumtongoza.
Soki yo mobali yo nde okenda kodraguer mwasi na yo, ebongi okontinue kodraguer.
Sasa kama mwanamke naye ndo ameweza kumtongoza mume, aendelee kumtongoza.
Soki eza mwasi nde akenda kodraguer mobali na ye, ebongi akende mikolo nyonso kodraguer mobali.
Kwa sababu kuna wanaume wengine anapotongozwa
Soki mobali mosusu soki ye badraguer ye,
basi anapita anajifanya kabisa kama vile mtoto mdogo,
ye amisali lokola mwa
anapita anajilea kabisa kama vile bebe,
ye amisali lokola bebe.
kwa sababu alijua ulimtongoza. Hiyo ni maisha ya kwetu Afrika. Afrika kwetu hakuna, tulikuwa tunajua kwamba mwanamke hawezi kumtongoza mwanaume. Sasa kama mwanamke anaenda kumtongoza mwanaume,
Soki mwasi akende kodraguer mobali,
wanakuona kwamba vile labda ulikuwa umekosa soko. Hehe.
Sasa kama ulikuwa umekosa soko ukapata sasa,
Ozangi soki otulaki
ni lazima sasa ushikilie.
ebongi osimba
Kwa sababu wewe ndio umetongoza.
po yo nde badraguer yo.
Kwa sababu mtu kama ametongoziwa
Soki badraguer
anataka endelee kutongozewa.
alingaka badraguer mikolo nyonso.
Na kama unachoka
Soki olembi,
basi anakuacha.
atiki yo.
Jua anajua kwamba nikikuacha sasa utaenda wapi? Anajua kwamba akikuacha
Soki atiki yo,
hautaenda fasi kwa sababu ulimtongoza.
oza na esika kokende te po yo nde odragaki.
Na anakuambia kwamba ulikuwa kunitongoza kwa sababu ulikosa soko.
Oyaki kodraguer nga po ozangaki otulaki.
Na unajisikia kushushwa.
Sikoyo omimoni obatulisi
Tofauti na huku.
nde eza.
Huku mwanamke akitongoza mwanaume yote ni sawa, ni kawaida tu.
Soki mwasi adraguer mobali eza,
Kama ni mwanaume ametongoza mwanamke yote ni kawaida tu.
mobali adraguer mwasi eza.
Lakini si kwetu. Heshima kwetu huwa wanataka kabisa waone baba, mwanaume, kijana amekuja nyumbani kupiga hodi.
Nde aye na ndako, aye kobeta
Sio msichana wa kwenda anasimamisha simamisha wanaume njiani.
eza mwasi nde akobanda kotelemisa mibali na
Huyo huwa hawamuoni kama ni mwanamke ambaye anayefaa.
kaye wana lokola mwasi asi atula na ye.
Na ni hivyo, kama umezoea, umemtongoza mke wako, ni lazima hata kama mnaishi ndani, ulishamuoa, utaendelea kumtongoza siku kwa siku.
Soki yo nde odragaka mwasi na yo, ebongi mikolo nyonso ata bosi boboti.
Chukua muda mkae naye muongee.
Zwa ntango ya kofanda na ye
Chukua muda mwende naye nje muongee.
ntango ya kokende na ye libanda bosolola promenade.
Hey, muangaliane kwanza, mtembee, muongee. Amena. Hiyo ndo maisha ya ndoa.
Wana nde vie ya libala.
Ndo utajua udhaifu wa mwenzenu uko wapi. Na mwenzenu anakuambia udhaifu wake, atakwambia shida yake.
Nde moninga ye nde akoyebisa yo
Kwa sababu kuna wakati mwingine anakuwa na mambo mengi ya kusema, lakini hana muda wa kuyasema.
mosusu aza na makambo ebele ya kosolola, me aza na ntango
Anakuja tu, mnapishana njiani tu, hey do, mimi naenda kazini, bye, tutakutana usiku. Puf, mnaenda, mnarudi hivyo hivyo.
kaka ya nde nazokende mosala.
Hana muda wa kuongea na wewe. Kumbe tafuta muda ili ukae naye, muongee yale yote ambayo yalikuwa rohoni yatoke. Na hapo naye atasikia kwamba mizigo yote amepunguza.
Ye mpe akoyoka mikumba nyonso akitisi yango.
Hiyo ndiyo maisha ya ndoa.
Nde vie ya libala.
Unajua, kwetu ndipo huwa tunahesabia, tunaheshimu ndoa sana. Na huku huwa wanaziheshimu, lakini watu huwa wanaziogopa. Unajua sababu gani watu wanaogopa kuolewa?
Oyebi mpo nini bato bazobanga kobala?
Nimekuja kugundua katika nchi zetu hizi ambazo tunakaa ndani
Na bamboka oyo tozofanda na
kwamba watu wengi wanakataaga kufanya ndoa
bato ebele baboyaka kosala
kwa sababu ya mambo mawili wala matatu.
mpona makambo mibale to misato.
Neno la kwanza, mtu huwa anaogopa kumilikiwa.
Babangaka kofanda.
Mtu anajua kwamba nikishaolewa na huyu,
Soki nabali mwani na
yani ninakuwa kama vile mtumwa wake, ninakuwa mtu ambaye amemiliki.
aza lokola moto afandi azwi nga lokola kocontrôler nga na makambo.
Ni kama mtu ambaye nimeenda kununua kwa pesa nyingi na kuja sasa kuichunga ile dhahabu yangu ambayo nimenunua.
Eza lokola nazwi eloko nasombi yango ya prix ebele, naye kotia yango na ndako.
Sasa anaiweka chini, anaikamata, anaiweka juu, anasema hii ni lazima, ni kitu changu nimekinunua kwa pesa, kwa gharama, ni lazima nikimiliki.
Eza eloko na ngai nazwi, nasombi yango na
Sasa huku huwa wanaogopa kumilikiwa.
Sikoyo awa babangaka mpona
Anajua ya kwamba huyu mtu nikishaolewa naye
soki mutu oyo babali
basi yaani mimi nimekuwa wake ye wote,
sikoyo naza ya ye nyonso.
kwa sababu akikupatia ile tu pete unaivaa,
Azwi bague alatisi,
basi unajua kwamba hapa nimemilikiwa mimi ni mume wa Maronga,
ngai naza mobali ya songolo,
wala mimi ni mke wa Kite.
ngai naza mwasi ya songolo.
Basi hapo umemilikiwa.
Wana baza kocontrôler
Wewe ulishakuwa mtu wa mtu fulani.
osi okomi mutu ya songolo,
Mtu mwingine asiguse, asitingiziki.
mutu mosusu asimba te,
Mtu mwingine asiongee na wewe, asitizame.
mutu mosusu atala yo te.
Kuna kitu kimoja kimenishangaza mnamo miezi mingapi ilipita hapa.
Eloko moko ekamwisanga na elekaki.
Baba mmoja niliona alisimamisha mke wake sehemu fulani hapa.
Papa moko atelemisaki mwasi na ye awa
Nikasikia naogopa sana, nikasema mambo kama haya angali yanafanyika hapa Ulaya.
nabangi kaka makambo oyo esalemaka
Mke wake amesimama
mwasi na ye atelemi,
iko naongelesha mtu mwenye alikuwa na gari, akamuona akasimama.
moto wana azalaki na motuka, amoni ye,
Yule baba akafungua dirisha ya gari
papa wana afongoli fenêtre ya motuka,
akaanza kuongea na yule mama.
abandi kosolola na mama wana.
Sasa mume wake naye yule mama aiko nakuja,
Sikoyo mobali ya mama wana azoya,
alipoona vile akaweka gari mbele.
sikoyo atie motuka na ye liboso,
Nikaona kabisa anakamata mke wake,
mbala moko azwi mwasi na ye,
akaanza kumtingiza, akaanza kumtukana,
abandi koningisa ye, abandi kofinga ye,
akaacha mke akarukia ndugu yake ndani ya gari,
atiki mwasi na ye, akei na motuka wana.
akaanza kutomboka kabisa. Nikasema mambo kama haya yanaweza kufanyika huku.
Makambo oyo ekoki kosalema awa.
Mke wake anajaribu kutafuta, anasema nikaona kabisa anatomboka.
Abandi alingaki komingi mwana me mobali azokoka.
Nikasema hii seni sitaki niende, nikapita nikamata naenda.
Nga nalobi asenga nakoki komona te.
Lakini nilisikia uoga sana na nikasikia aibu sana. Sasa huyu mama tayari alishamilikiwa,
O mama wana deja basi bakontrole, aza mwasi ya
ni mke wa mtu. Sasa mume wake hataki aongee na mtu mwingine.
mobali na ye ba asolola na mwasi.
Angelikuta anaongea na mwanamke mwingine, labda angesema ni marafiki, hakuna shida.
Ata soki akutaki azosolola na mobali mwasi moninga na ye alo
Lakini alipoona ni mwanaume akasema basi huyu mke wangu hapa nataka yuko namtongoza.
mwasi na ngai.
Hiyo haina sababu yoyote, haina sababu ya kumkuta njiani, kumpigia njiani wala kumtukania njiani. Si mali yako. Anaweza kukuacha hata siku hilo akaenda, utamfanya nini?
Eza eloko na yo, soki okuti ye na motu okosala ye nini?
Sasa wewe kama ungali na hasira kama hizo za kitoto,
Soki oza na kanda wana,
sasa akikwambia mimi sirudi nyumbani kwako, utamfanya nini?
soki nayebisi yo nga na kozonga epa na yo te,
Si mtoto wako,
aza mwana na yo te,
ni mtu ulikuta njiani,
eza moto okuti na nzela,
ukamkuta, mkapendana,
okutani bolingani,
mkachukuana, mkasema kwamba tutakaa pamoja.
bondimi ke bokofanda esika moko.
Na wakati wowote akiona kwamba sitaki kukaa pamoja na wewe,
Ntango alobi ke nalingi kofanda lisusu na yo,
anaweza tena kujirudilia mkaachana,
akoki komizongela mpe alobi tokotika.
na akachukua mtu mwingine, na hautamfanya kitu chochote.
Azwi mobali osala ye.
Sababu katika nchi hii tunaishi katika nchi za kuwa mtu kuwa huru.
Bamboka oyo eza bamboka oyo moto alingi moto
Huyu anabadilisha, huyu anabadilisha, na huyu anabadilisha, na huyu anabadilisha, na huyu.
oyo anachange, oyo anachange.
Unaona? Ni hivyo. Hiyo ndiyo maisha.
Kuna vitu vingine ambavyo vinachukua na muda ambavyo havingeweza kuchukua na muda.
Eza na biloko tozwaka ngo mais eza na biloko oyo ekoki kosala ta te.
Yeye kama mwanaume alikuwa ameshamuona, angechukua njia yake akapita kaenda.
Soki mobali ndenge amonaki ye, azwi
Basi anasubiri nyumbani waongee mawili matatu, asema basi
na ndako basololi.
ni hivi na hivi, wewe na huyu mtu namna gani?
Yo na moto oyo nakutaki bozosolola eza ndenge nini?
Sasa kama amemtombokea na alikuwa anasimama sokoni hapa njiani barabarani,
Atoboki ye na nzela awa,
sasa angelimkuta nyumbani mwake ingekuwaje?
ndako elingaki ezala ndenge nini?
Singemuua.
Babomi mbala moko.
Hiyo mojawapo wa sababu ambazo watu huwa wanaogopa huku kuolewa
Eza nde likambo oyo awa
ni kuogopa kumilikiwa.
kobanga moto adomine ye.
Neno la pili,
Ya mibale,
wanataka upendo wa kudumu.
balingi bolingo ya
Mtu anajua huku kama nikishaolewa na huyu,
ayebi ke nasi nabalani na oyo,
basi ataona kwamba huyu alishakuwa mtu wa kwangu, hata shughulika tena na wei.
na oyo asi akomi mutu na ngai, akomi kipe te lisusu.
Kumbe nimwache hivi tuendelee kuishi maisha tu sa vile wa sambo hivyo.
Natika ye boye, tofandaka lokola baoyo baza lokola oyo bayaka kofanda.
Itamubidi kila mara awe ananitongoza. Itabidi kila mara, kila wakati awe ananitongoza, kwa sababu anajua kwamba siyakuwa wake.
Ebongi mikolo nyonso abanda koya kodraguer ngai mpo ayebi ke nano naza ya ye te.
Anajua hapa sina kontra na wewe,
Awa toza
siko wa kwako.
ya yo te,
Ninaweza kwenda mbele na kachukua mwingine nikakuacha kwa sababu sina kontra na wewe.
nakoki kokende liboso na kozwa ata mosusu naza mpo naza na contrat.
Anataka kuwa na ile uhuru.
Alingi azala na liberté wana.
Na akiwa na ile uhuru
Soki aza na liberté,
atapata kukuprofite sana.
akoprofite mpa na yo,
Atapata mambo mengi kutoka kwako.
akozwa biloko ebele kouti mpa na yo,
Kwa sababu utaishi maisha ya wasiwasi.
okozala oza sûr te
Kwa sababu hauamini kama ni wa kwako, kwa sababu na si wa kwako.
po ondimi te aza ya yo te.
Itamubidi kila mara uwe unaongea naye, namwambia basi unaonaje, unaona tunaweza kuendelea kuishi?
Ebongi obanda kofanda na ye, kosolola na ye, omoni ke tokoki
Ndiyo, anakuambia ndiyo, tutapima tena mwaka mmoja.
tokomeka mwana moko lisusu.
Kwa ule mwaka mmoja anaongezea, anaangalia tena gisi shida, anaangalia matendo yako.
Soki mbula esili, akomona kaka bizaleli na yo.
Kama yanamfurahisha,
Soki esepelisi,
okay, anarenouveler tena, anaongeza mwaka mwingine mbele.
arenouveler, atie mbula.
Basi mpaka hivyo wanaenda wanazeheka.
Ti bakei
Sasa wanapoona kwamba wamezeheka,
soki bamoni basi bakomi
wamefika mwisho, ndipo sasa unakuja kusikia kwanza sasa wanasema sasa tuoane sasa. Sababu wanajua hapa tulishazeheka, hatuna sehemu tena ya kwenda. Wajukuu, watoto walishakomaa, na wajukuu sasa hao ndio wanaanza kuolewa.
bakoko mpe babandi koya.
Basi tuoane sasa. Hapo ndipo sasa unaona sasa wenzenu wanaingia sasa, wanaombewa, wanafanya ndoa.
Nde omoni baninga na bino babali babali.
Unasikia? Hehe, hapo sasa ndio wanawake wanapendaga sana vitu kama hivyo. Ndio ndoa sasa hiyo. Unaona? Mashaka ndio hivyo, watu wanaishi kimashaka kimashaka.
Bato bazobika kaka,
Watu wanaishi hawaaminiani.
bato bazobika
Kila mtu anakuwa na mfuko wake.
bazalaka na
Kila mtu anakuwa na kesi yake.
mutu na moto aza na kesi.
Unakuta watu wanaishi nyumbani, lakini hii inajulikana, hii meza ni ya mume, hii miti, hii viti ni vya mke.
Bayebi ke mesa oyo eza mobali, mesa oyo eza mwasi.
Na siku wataachana, kila mtu anachukua mzigo wake anaenda nao.
Mokolo batikali, mutu na moto azwi ya ye.
Hiyo ndio maisha ya Ulaya hiyo. Hiyo ndio maisha ya Ulaya hiyo. Sasa sisi kama Wakristo
Sikoyo biso lokola bakristo,
tunapokuja katika nchi hizi,
ntango toye na
na sisi tunachukua sasa ile tabia tunaiga,
sikoyo tobandi kozwa bizaleli wana,
tunaambukizwa ile tabia,
tozwi
inawafanya watoto wetu nao kuishi maisha ya kiolela holela hivyo tu, kama tu wa malaya tu hivyo.
sikoyo bana na biso mpe babandi kobika vie yango lokola kaka bandumba boye.
Sababu hautamuuliza, ukikuta naye unamwambia huyu ni mke wako,
Soki okotuna oyo aza mwasi na yo,
anaweza kukuambia ndio ni mke wako, lakini mke wako anamwambia naye sio mke wako.
sikoyo alobi yo, me mwasi alobi te, aza mwasi na ye.
Wazungu wanaogopaga neno kumwambia kwamba ni mke wa mtu,
Mindele babangaka
na wakati anajua kwamba hajaolewa.
nano abali te,
Hiyo haingii masikio yake, haingii.
eyokani te na matoi.
Anakuambia naye tuko wasambo, tuko marafiki.
Toza bakamaradi,
Tuko marafiki.
yaka tovanda.
Sio mume wako.
Oza mobali na yo te, toza bakamaradi.
Naye tuko marafiki. Sasa maisha kama hayo si maisha ya Kikristo.
Vie wana eza
Watu ni lazima waishi maisha ya uaminifu
ekoki bato babika vie ya
na kukubali kuishi pamoja kwa umoja.
kofanda elongo na
Kama vinakataa, maisha yanakataa, basi mnaachana. Gawa, kila mtu chukua hiki, kamata hiki, tunaachana wazima, tunaenda.
Soki eza boye, zwa oyo, mosusu zwa oyo, totikali.
Lakini kama ulinunuaga chungu, kama shangazi yako alikuletea kachungu,
Soki tata mwasi atiela yo,
kama rafiki yako alikuletea kasahani,
soki moninga na yo eyelaki yo sahani,
siku ya kuachana kila mtu anaanza, ni sahani yangu hii nilipataka kwa fulani.
ntango bokomi séparés, oyo sahani na ngai,
Mnasema hayo ndio maisha?
omoni wana nde eza.
Hapana, sio maisha. Yesu alitufundisha kuwa kwa umoja, na vitu vyote tunavyokuwa navyo ni kwa umoja.
Biloko nyonso toza nango elongo ezala na
Hivyo ndivyo tunapaswa kuishi maisha ya Kikristo. Mungu atubariki sana. Wewe kama Mkristo, jitahidi uishi maisha ya Kikristo.
Osala makasi
Panga maisha ya ndoa yako. Tia mwelekeo wako mbele.
bite na yo otia yango.
Tumalize. Mizali inasema hivi.
Tosilisa na Proverbe.
Mizali 4:25 wala 25 hadi 27. Mizali 4:25 hadi 27, neno la Mungu linasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele. Na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zisibitike. Na njia zako zote zisibitike. Usigeuke geuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Amena. Eti tuangalie mbele. Macho yetu haya na kope zako hizi eti ziangalie mbele. Kuna wakati mwingine mtu unaona unafikiri kwamba uko unaangalia mbele,
Okotala mosusu azotala
Lakini unakuta kope ziko haiko naangalia kwa, lakini kope zinageuka geuka, zinageuka geuka huku na huku.
Azotala liboso, me bakopiere na ye ezobeta kotoyi.
Unafikiri mtu yuko naangalia, kumbe yuko naangalia pembeni huku.
Okokanisa ke moto azotala liboso, nzoka nde azotala
Ndio maana Sulemani anasema
nde yango Salomo alobi:
angalia mbele, usiangalie pembeni pembeni. Ukiangalia pembeni pembeni utaanguka, hautafikiria mbele.
Okokanisa liboso te.
Mguu wako utoe mahali ambapo upo kwenye maovu,
Obimisa yango esika oza esika,
ili urudi usimame imara.
ozonga otelema.
Unajua sisi ambao tulikuwa tumezoea kuvuka maji,
Biso tobanda komesana kokatisa mai,
ulipokuwa unakuta kamuto
soki okuti ebale,
maji yalipeleka sijui kwa kilalo,
ta mosusu na se ya
unaweka sasa kama vile waliweka kama ni vumbao viwili hivi.
bata mosusu batia ata nzete mibale.
Sasa ukitaka kuvuka pale
Soki olingi
usitazame pembeni. Wakati ulipokuwa ukiangalia pembeni, unaangalia chini,
otali na
ulikuwa unasikia uoga. Hata kuvuka haungeliweza kuvuka kwa sababu unasikia uoga.
ata kokatisa, okoki kokatisa
Lakini ulipokuwa unatizama pale kwenye unapita,
ntango ozotala esika ozokende na banzete wana,
na ulikuwa unapita vizuri ukiangalia mbele. Unapovuka wala unapotembeza hata gari, nyinyi wote ambao mmewahi kuiga kutembeza gari,
bino boyekolaka
mwalimu huwa anakufundisha,
oyo azolakisa oyo
anakuambia kwamba unapotembeza gari uangalie mbele.
ntango ozotambwisa motuka, tala liboso.
Lakini ukapotembeza gari uko unaangalia chini,
Me ntango ozotala na se,
unaona kama kanjia kanakuwa kadogo
ozomona nzela eza lokola moke,
na kila kitu kinakuwa kigumu.
nyonso ekomi.
Lakini unapoangalia mbele
Ntango ozofixe
huwa unatembeza gari vizuri bila shida. Nasi pia ni hivyo, tutizame mbele, tusiangalie nyuma, usiangalie pembeni. Pembeni hii mambo ya kuigaiga kwa watu wengine, ya kwenda kuchukua, ya kuiga kwa watu wengine,
Kozwa epai bato mosusu obandi kosalela,
itakuharibu na itaharibu nyumba yako, itaharibu familia zako. Shika maneno ya Mungu ambayo uliopewa.
kanga maloba ya Nzambe oyo.
Muweke Mungu mbele, kisha familia yako iwe ya pili. Mungu atubariki sana. Amena. Tuishi maisha ya umoja. Basi tusimame tuombe Mungu. Mungu atubariki sana. Tusimame tuombe Mungu. Najua hii ni wakati wa sama. Chukua muda. Ile muda mlikuwa mnakimbia kimbia imeisha sasa. Chukua huu muda wa sama, mkae pamoja na familia zenu. Kaa na watoto, nenda nao kwenye michezo mbalimbali, msafiri, mwende mkae sehemu mule, muongee, ili mpate tena nguvu za kuanza mwaka. Itawasaidia sana. Usijitie tena busy wakati wa sama. Wakati ulikuwa tena busy wakati wa vita,
Na kati ya malili ozalaki mpe ya
itakuwa vigumu sana kwa watoto.
Na itakuwa tena vigumu kwa wewe mwenyewe wala kwa mume wako. Kumbe chukueni muda huu wa sama, muwe wakati wa kufurahi. Iwe wakati wa kufurahi, wa kusahau yaliyopita. Muongee mambo yote yaliyopita nyuma mbele, kisha muyatoe ili msonge mbele. Mungu atubariki sana. Mtakatifu Bwana majeshi, wewe ni Mungu mwenye nguvu ambaye umeziumba mbingu na nchi. Na ulipomuumba mwanadamu uliona kwamba Adamu hatakaa peke yake, ukamtafutia Eva. Na ukasema, ulipomwonyesha Adamu akasema ndiyo, huu ni mfupa ndani ya mifupa yangu, huu ni mwili ndani ya mwili wangu. Basi ikaonesha ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliweza kuwaunganisha na wakakaa pamoja, wakadumu pamoja. Hata kama Ibilisi alikuja kuwachonganisha, alitaka watengane, hawakutengana, walikukosea, lakini maisha yao waliendelea kuishi pamoja. Na hapo ndipo kulianza kulitoka kizalikio ambacho sisi tumetokea pia. Mungu, tunaomba Mungu uweze kutusamehe makosa na dhambi ambazo tunazifanya katika maisha yetu, makosa yote tunayoyafanya katika ndoa zetu. Tunaomba Mungu uweze kutusaidia, tunaomba Mungu uweze kutubariki, uweze kutusaidia kujua ni wapi ambapo tupo, mahali ambapo tumeweza kupungukia katika ndoa zetu, ili tuweze kurekebisha na kuweza kutengeneza maisha yetu. Hivyo tunaomba amani ya kudumu katika familia zetu, katika ndoa zetu. Mungu, tuna imani ya kwamba hautatuacha kamwe, bali utaendelea kwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Tunakushukuru mfalme wa amani. Amen. Amena.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.